Kijana aliyetambulika kwa jina la Juma Jangalu, mfanyabiashara mkazi wa Mlandizi mkoa wa Pwani, anadaiwa kuuawa na wafanyakazi wa kampuni maarufu ya mikopo nchini, chanzo kikitajwa kuwa ni deni. Kwa mujibu wa watu wa karibu wa marehemu Juma, mkewe alikopa fedha kwenye kampuni hiyo na kuandika samani za ndani kama dhamana, ambapo aliposhindwa kulipa alitokomea kusikojulikana bila kumwambia chochote mumewe. Inazidi kuelezwa kuwa jana Oktoba 7 mwaka 2024, wafanyakazi wa kampuni hiyo ya mikopo walifika nyumbani kwa marehemu na kutaka kuchukua samani za ndani, ambapo hali ya kutoelewana ilitokea, Juma akieleza kwamba hajawahi kukopa kwao na haujui mkopo huo. Katika majibizano hayo, inaelezwa kuwa wafanyakazi wa kampuni hiyo walimvamia na kuanza kumpiga hadi kusababisha mauti yake. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa watatoa taarifa kamili muda mfupi ujao. Hii ni Global TV. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Alo, habari za jioni kamanda.
Nzuri nzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa. Naitwa Stefano kutokea Global TV.
Naam.
Kuna taarifa inasemekana kutokea Mlandizi, inasemekana kwamba kuna kijana anaitwa Juma Jangalu, mfanyabiashara ambaye anadaiwa kuuawa na kampuni ya jana jioni. Hizi habari zikoje kamanda?
Kimsingi niko ndio nataka kutoa taarifa. Basi niache nitoe taarifa alafu utaipata.
Basi sawa, nashukuru kamanda. Nashukuru kamanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.